Kama ambavyo ndugu katibu mkuu alivyotoa ufafanuzi, leo tunawasilisha taarifa ya uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka 2024. Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha wazazi, walezi, wanafunzi na wadau wote wa elimu nchini kwamba Ofisi ya Rais, naomba nirejee au tuko live? Ah, tuko live. Eh? Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha wazazi, walezi, wanafunzi na wadau wote wa elimu nchini kwamba ikiwemo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari na vyuo vya elimu ya ufundi vya serikali kwa mwaka 2024. Zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na mtaala ulioboreshwa. Wanafunzi waliochaguliwa ni kutoka shule za serikali, zisizo za serikali na watahiniwa wa kujitegemea waliofanya mitihani chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Ndugu wanahabari, jumla ya watahiniwa watu 59 wakiwemo wasichana 4.21 na wavulana 262,111 sawa na asilimia 45.7 335 na wavulana ni 210,210 sawa na asilimia 46.05. Watahiniwa wa kujitegemea walikuwa ni 29,027, kati yao wasichana walikuwa ni 17,126 na wavulana ni 11,901. Aidha, ubora wa ufaulu kwa kuzingatia madaraja unaonyesha kuwa watahiniwa 197,426 sawa na asilimia 37.42 walipata ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu. Hii inaonyesha kuwa ufaulu wa watahiniwa kwa mwaka 2023 umeongezeka kwa asilimia 0.47 ikilinganishwa na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la tatu wa watahiniwa 192,348 sawa na asilimia 36.95 kwa mwaka 2022. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imehakikisha wanafunzi wote wenye sifa wamepata nafasi kwenye shule na vyuo vya elimu ya ufundi. Hili ni lengo la serikali kuendelea kutoa huduma kwa Watanzania wote na hasa wakati huu tunaotoa elimu bila malipo, elimu bila ada. Hivyo wanafunzi wote 188,787 waliokidhi vigezo wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum 812 wamechaguliwa na kupangiwa kujiunga na kidato cha tano katika shule mbalimbali nchini pamoja na vyuo vya kati katika fani mbalimbali kama inavyoonekana hapa chini. A. Wanafunzi 131,986 wakiwemo wasichana 66,432 na wavulana 65,554 wenye sifa wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za kidato cha tano 622 zikiwemo shule mpya 82 zinazoanza mwaka huu 2024 katika mchanganuo ufuatao. Moja, wanafunzi 1462 wakiwemo wasichana 669 na wavulana 793 walipangwa katika shule za sekondari nane zinazopokea wanafunzi wenye ufaulu wa juu zaidi ambao ni Kilakala, Mzumbe, Ilboru, Kisimiri, Msalato, Kibaha, Tabora Boys na Tabora Girls. Mbili, wanafunzi 6,576 wakiwemo wasichana 3,449 na wavulana 3,127 wamepangwa katika shule za sekondari za kutwa za kidato cha tano.
Tatu, wanafunzi 123,948 wakiwemo wasichana 62,636 na wavulana 61,312 wamepangwa katika shule ya sekondari za bweni za kitaifa za kidato cha tano. B. Wanafunzi 56,801 wakiwemo wasichana 17,332 na wavulana 39,469 wamepangiwa kujiunga kwenye kozi na fani mbalimbali za stashahada katika vyuo vya elimu ya ufundi vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET katika mchanganuo ufuatao. Moja, wanafunzi 2107 wakiwemo wasichana 804 na wavulana 1303 wamechaguliwa kujiunga na fani mbalimbali katika vyuo vinne vya elimu ya ufundi ambavyo ni Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na Chuo cha Usimamizi wa Maendeleo ya Maji WDMI. Mbili, wanafunzi 2019 wakiwemo wasichana 1011, wavulana 1008 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya afya ngazi ya stashahada. Tatu, wanafunzi 52,675 wakiwemo wasichana 15,717 na wavulana 37,158 wamechaguliwa kujiunga kwenye kozi mbalimbali zikiwemo za kilimo, ufugaji, utawala, biashara na zinginezo za stashahada katika vyuo vya elimu ya ufundi mbalimbali nchini. Ndugu wanahabari, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha miundombinu ya elimu inapatikana ambayo imewezesha wanafunzi wote waliokuwa na sifa ya kuchaguliwa kidato cha tano na vyuo mbalimbali nchini. Ndugu wanahabari, muhula wa kwanza kwa wanafunzi wa kidato cha tano utaanza tarehe 1 Julai 2024. Hivyo wanafunzi wote waliopangwa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2024 wanapaswa kuripoti shuleni kuanzia tarehe 30 mwezi Juni 2024. Siku ya mwisho ya kuripoti itakuwa ni tarehe 14 mwezi Julai 2024. Ndugu wanahabari, kwa wanafunzi waliopangwa kwenye vyuo vya elimu ufundi watapokea maelekezo ya namna ya kujiunga kutoka katika vyuo walivyopangiwa. Ndugu wanahabari, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi umefanyika kwa kuzingatia ufaulu na nafasi zilizopo ndani ya serikali katika shule zetu. Hivyo hakutakuwa na nafasi wala fursa ya kufanya mabadiliko yoyote ya shule kutokana na ukosefu wa nafasi husika. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza walimu na wapongeze wazazi pamoja na walezi wote kwa juhudi walizofanya katika malezi na ufundishaji, hali iliyowezesha wanafunzi kufaulu vizuri. Omba wazazi na walezi wote tuendelee na moyo huu wa kuwasimamia na kufuatilia maendeleo ya watoto wetu, ikiwemo kuwalea katika malezi na maadili mema ya Kitanzania ili wawe raia wema wanaotegemewa na taifa letu. Aidha, nawapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi. Napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza kuendelea kufanya bidii katika kujifunza ili waweze kufanikiwa kujiunga na mafunzo ya elimu ya juu baada ya kuhitimu kidato cha sita na vyuo vya elimu ya ufundi. Nawashukuru viongozi na watendaji wote wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Niwashukuru wadau wote wa elimu pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwa kushiriki kikamilifu kuimarisha miundombinu ya shule ikiwemo ujenzi wa madarasa, ujenzi wa mabweni na ujenzi wa majengo mengine yaliyowezesha shule zetu kupokea wanafunzi wote waliopangiwa kujiunga na kidato cha tano. Ndugu wanahabari, nitumie pia fursa kutoa wito kwa wakuu wa mikoa kote nchini, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa serikali za mitaa kuhakikisha kuwa Azma ya serikali ya kuwa na shule za sekondari za kidato cha tano katika kila tarafa inatekelezwa mara moja ili kuwezesha wanafunzi wote wanaofaulu mitihani ya kidato cha nne kupata nafasi ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano na kidato cha sita. Upanuzi wa shule au ujenzi wa shule mpya za kidato cha tano na sita uendelee kufanyika, ikiwa ni pamoja na kuongeza tahasusi za masomo ya sayansi. Mikoa ihakikishe kuwa inakuwa na tahasusi zote za msingi katika shule zake ili kuwapunguzia wazazi, kuwapunguzia walezi na wanafunzi gharama za usafiri kwenda shule za mbali. Ndugu wanahabari, orodha ya wanafunzi waliochaguliwa na fomu za kujiunga na kidato cha tano vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka 2024 inapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, yani www.tamisemi.go.tz, na Baraza la Taifa la Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani www.nactvet.go.tz. Nitarejea .go.tz, nadhani nimeipatia. Ndugu wanahabari, pamoja na maelekezo hayo kwa wanafunzi na maelezo hayo kwa wazazi na walezi, atakayekuwa na swali linalohitaji maelezo au ufafanuzi zaidi aende katika ofisi ya elimu za mikoa na halmashauri au apige simu kwenye namba ya kituo cha huduma kwa wateja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba za simu 026 160 210 au 0735 160 210 kwa msaada zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.